Kwenye maisha utambue hivi, hata ufanye zuri kiasi gani au pengine ufanye baya kiasi gani, siku zote watu watakuwa na la kusema juu yako. Chochote utakachokifanya, watu wana kitu cha kusema juu yako. Wapo wale watu ambao ukifanya kitu kizuri wanakusapoti, wanakupa encouragement, wanakuambia endelea vizuri, hata kama ukikosea wanakutia moyo kwamba jitahidi kurekebisha hivi na hivi kwa upendo, yaani wao wanakusaidia. Lakini pia wapo wale watu ambao hata ufanye vizuri kiasi gani hawataka waone zuri, watakosoa tu, na watakosoa si kwa ajili ya kufanya unyanyuke, watakosoa yani kukukatisha tamaa kwamba haipaswi kuwa hivyo, yani you are nothing, wewe hujui kitu, acha waachie wengine. Watu wa namna hiyo huwa wapo. Sasa tufanye nini? Wakati mwingine huwa tunawaza sana kabla tujafanya chochote, huwa tunawaza watu watasema nini, watu wataonaje, watu watafanya nini, alafu tunajaza hofu sana kwenye mioyo yetu. Kwa hiyo tunafanya mambo kwa uoga, hofu, kwa sababu ya wanachowaza watu juu yetu. Nini kuombe tu uwe makini, jitahidi kujisimamia. Watu wanaweza kuwaza chochote wanachowaza juu yako, wanaweza kukukosoa chochote wanachoweza kukosoa, lakini jitahidi, angalia mwenye nia nzuri. Mwenye nia nzuri chukua. Wale ambao kazi yao ni kama nyoka kudunga na kuweka sumu na kukuteketeza, basi usipoteze muda na wao. Jitahidi tu, simama. Siku zote unachotakiwa kulinda, usitende dhambi. Dhambi itakukosesha uhuru, itakufanya uwe na hofu ya kweli. Lakini ikiwa hujatenda dhambi na huna nia yote mbaya ya kumtenda mtu yeyote kitu kibaya, basi fanya ukiwa unajiamini. Wapo watu ambao kila unachokifanya wanataka kuinflict hofu kwamba wewe hapana. Kwa hiyo kila wanachokifanya wanafanya wakiwa wanaogopa watu. Hapana, naomba ufanye mambo ukiwa unamwogopa Mungu, lakini usiwe na kiburi. Kwa mnyenyekevu, fanya vizuri, chunga tu, ufanye mema, usitende dhambi. Siku njema.